Ndio maana hadi kuna kauli inasemaje ile kwenye katika Biblia, acha wafu wawazike wafu wao. Wewe muda wote unamposti marehemu, hiyo posti moja. Fanya kazi wewe, kama kuchekesha kumekushindwa, umemwona wewe saizi sijui muda wote peji yako ni majeneza matupu. Amua moja, andika bwana, mimi saizi sichekeshi, saizi mimi ni mposti vitu vya hivi. Mimi sana yangu saizi inahusu mambo ya nini? Mambo ya vifo. Basi usitafute huruma. Alafu na hilo swala kusema eti kwamba sijui eti unataka kupigana mimi, mimi sikushauri ndugu yangu. Mimi sipiganagi, ila nikipigana mimi nashinda. Unabisha, muulize Ankonzala. Sawa, au uliza watu wote ambao wameshawahi kujaribu kupigana na mimi. Muulize Chatumandota, muulize Chesco, sawa, muulize nani tena, muulize Mboneke. Yaani mimi sipiganagi, lakini nikipigana tu. Muulize Batista, muulize nani tena, huyu nani mwingine nani na
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Bibi Chala, acha kutafuta huruma kwa Watanzania, sawa, fanya kazi. We kama umeshindwa kuchekesha, kama umeshindwa kufanya kazi, acha kufanya hicho unachokifanya. Sawa? Muda wote sisi kwenye peji yako unaposti msiba, msiba, mdogo wangu umeniumiza, mdogo wangu umeniumiza. Tuoneshe chatting the way ambavyo ulikuwa unamjali au kumhudumia hata huko hospitali wa mdogo wako. Posti mtu kwa sababu tu ni mdogo wako. Kwanza ulikuwa umjali, wanalalamika ndugu yao umewatenga. Sawa, umejipata mwenyewe huku mjini unafanya maisha yako. Mtu kafariki ndo unatake advantage. Mtu mwenyewe hata hana mtandao, unazua tu taharuki. Muda wote unamposti, muda wote. Yaani kwa sababu unapata comment nyingi, unapata like nyingi, unaona kama sasa ndo advantage ya kuendelea kumuua huyo mtu ambaye tayari ameshafariki. Usitafute huruma, ndio maana nakwambia huruma soma malezi, fanya kazi. Sawa. Ndio maana hadi kuna kauli inasemaje ile kwenye katika Biblia, acha wafu wawazike wafu wao. Wewe muda wote unamposti marehemu. Hiyo posti moja. Fanya kazi wewe, kama kuchekesha kumekushindwa, umemwona wewe saizi sijui muda wote peji yako ni majeneza matupu. Amua moja, andika bwana, mimi saizi sichekeshi, saizi mimi ni mposti vitu vya hivi. Mimi sana yangu saizi inahusu mambo ya nini? Mambo ya vifo. Basi usitafute huruma. Alafu na hilo swala kusema eti kwamba sijui eti unataka kupigana mimi, mimi sikushauri ndugu yangu. Mimi sipiganagi, ila nikipigana mimi nashinda. Unabisha, muulize Ankonzala. Sawa, au uliza watu wote ambao wameshawahi kujaribu kupigana na mimi. Muulize Chatumandota, muulize Chesco, sawa, muulize nani tena, muulize Mboneke. Yaani mimi sipiganagi, lakini nikipigana tu. Muulize Batista, muulize nani tena, huyu nani mwingine nani na mdomo mdomo. Muulize Mandonga. Yaani mimi nikipigana mzee, mimi sikopeshi. So kama unajua mimi nachekesha, au kama unaona kama mimi ni, unaona kama mimi ni maisha malaini, au unaona kama mimi ni mzuri, njoo tena. Afu ndo utajua kwamba sisi sio stori zetu, sisi hatuchekeshi babu. Jatoka bado mshamba wewe. Kuhusu matusi, tunajua kuna matusi saizi ambayo yapo automatic. Ndio maana juzi niliposti ile picha nyeupe tu, yani sijafanya chochote wala sijaonekana, lakini matusi ya kutosha. Kwa kuna matusi ambayo yapo automatic. Ila point ya hii video pia nilikuwa nataka nimalizie kitu kimoja. Hivi nyinyi mnawezaje kumuonelea mtu huruma, sawa, na kumjazia comment nyingi kwamba pole pole jamani pole. Mtu hajapiga picha na marehemu ya pamoja, hana picha ya pamoja na marehemu, afu anasema ni mdogo wake, ndugu yake. Kachukua picha huko, kaenda kwenye sijui ndo nini ile ya kueditia ile photo editor sijui, katafuta kamsalaba kako wapi, kambandika usoni, sawa, ka edit mwanga, kaja huku Insta katafuta wimbo mzuri wenye ambao unatoa machozi, kaupachika pale, afu kaandika kirefu, kaona comment zimefika 200 300. Kaja tena katafuta tena content nyingine na nyingine tena, anazungumza sijui uchungu, sijui tumempoteza, sijui nini. Jamani, Bichara fanya kazi babu. We vipi? Au mbibi umezeeka, huna nguvu ya kufanya. Hamna kitu kama hicho babu. Usitafute huruma huruma hapa, unatafuta tafuta huruma huruma, mtoto wa kiume unataka kuonela huruma. La.
Usisahau kusubscribe, kulike na